Now, incidents of suicide in Embu County have now become a matter of great concern to the county government, which is now contemplating seeking the intervention of psychologists. The governor, Martin Nyaga Wambora, has issued an alert to parents, elders and other stakeholders to join hands in an effort to address the situation. Wambora was speaking at his home in Runyenjes during the burial of his younger brother, the late Silas Njiru Wambora, who plunged to his death at nthenge njeru waterfall. Until his death, the Njiru was working as a deputy public officer in Embu County.
Anthony Njeru, then
Tusidharau hawa wazee na kina mama. Wakati uko na tabu, unaenda kwa parents, kwa wazee, kwa kina mama, unapewa advice mzuri, maisha inaendelea. Hakuna huwezi isha maisha bila tabu. Tuko na ile ministry kwa county inaitwa Gender, Children, Culture and Social Services, na tutafanya pamoja na hawa tuone kuna group wameanza wanaita Boys to Men, super dads and all that. Ndivyo turudi pale pahali tulikuwa ya good social development.